Maiki.
Swali tu kwa taadhima na heshima.
Ehe.
Paulo ndiye Yesu?
Paulo siye Yesu, ni mtume wa Yesu ambaye amepewa ujumbe na Yesu.
Yesu ako Ngoja, Yesu ako na mdomo wa kujisemea ama ni Paulo atamsemea?
Ana mdomo wa kujisemea.
Toa mahali Yesu anasema, wacha kupapasa.
Basi.
Unajua?
Hamna njia.
Aya.
Bali kanzu mkuje.
Sasa naomba ukae hapo tu kidogo maana aya, kaa hapo kidogo tu.
Oh, sibanduki leo.
Walafu waache kuchemuka.
Nitachemuka. Ukichanganya wacha nitachemuka.
Aya.
Biblia kwa Biblia.
Paulo asemi maneno yake.
Basi mbona
Paulo anasema maneno aliyotoa kwa Yesu, anahubiri injili ya Yesu.
Ngoja kidogo tushike Ngoja, leta Turudishiane.
Kwa mfano, kwa mfano.
Unasema
Aya, kaa hapo basi, twende kukurukakara kama unataka.
Kama hiyo ndio umependa sana kama. Umesema Paulo ndiye anasema.
Aha. Kabisa.
Paulo na Yesu nani injili ya mwingine?
Paulo anasema injili, anasema maneno ya nani?
Paulo ndio anasema anahubiri injili ya nani?
Tumuulize anahubiri ya nani?
Ngoja kidogo.
Patia huyo.
Badala ya kwenda hapa ni kukurukakara. Paulo injili anayohubiri ni ya nani?
Sasa nataka nikujibu na akili ama na maandiko?
Ngoja, hata tukijibiana ni kukurukakara hatuna shida. Si ni ya Yesu?
Tutumie nini kwa kujibu?
Tutoke kwa Paulo turudi kwa Yesu.
Tuko hapo hapo kwa Paulo.
Ngoja
Tuko hapo hapo kwa Paulo. Umeuliza ametumwa aenda hubiri injili ya nani?
Ni ya Yesu. Sema tu ni ya Yesu.
Ndio nikauliza nikujibu na akili ama na andiko?
Ni andiko lakini sema ni ya Yesu.
Haya, mpe sasa tujibu.
Ngoja kidogo, ngoja msiwe na haraka. Na kuuliza Yesu ametumwa na nani?
Amen.
Kwa mambo ya imani sifai kutumia akili yangu. Ndio naona ukiulizwa swali lazima nisome andiko.
Hatufai kabisa.
Na wewe ukiulizwa ama ukiniuliza nikikuuliza lazima utoe andiko. Tunatembea kwa evidence, si kwa maneno.
Ndugu yangu,
Mtegemee Bwana kwa Mungu, Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako. Patie mic. Nafikiri hata ameshaelewa hiyo. Kwa hivyo sasa iko hivi.
Nashukuru.
Paulo alipewa ujumbe na Kristo. Unakubali?
Hapo nakubali. Swali.
Kwa hivyo kama Paulo atanena na tumeona amenena, alimhubiri Kristo sinagogini ya kwamba ni mwana wa Mungu. Haya maneno ambayo alihubiri sinagogini, unakubali yalikuwa ni ya Yesu?
Mara nyingine Paulo alikuwa anabadilisha.
Toa andiko.
Nitatoa, ngoja kidogo.
Toa andiko.
Ngoja kidogo kabla tuende hapo.
Toa andiko saa hii.
Tuende na mada. Ndugu yangu acha kuchanganya.
Si ndio tuko hapo?
Kabla wewe ukuje, si kuna mwenye alikuwa amesimama hapo? Ngoja kidogo.
Nimekusikiliza, tumekuwa tukikusikiliza wote.
Turudi kwa line.
Si ndio nasema wewe umesema.
Kidogo. Nauliza.
Mwache, wewe umesema kidogo.
Na kabla uje hapo.
Wewe umesema Paulo kidogo.
Ngoja kidogo. Turudi nyuma kidogo. Kabla uje hapo, kabla usimame hapo. Si kuna mwenye alikuwa hapo?
Tumekuwa tukisikiliza wote.
Ndio nauliza sasa swali kabla ukuje, nilikuwa nauliza swali hivi ambayo haijajibiwa.
Ehe. Ehe.
Yesu ana kinywa cha kujisemea?
Yesu. Aya, mpatie tumuulize Yesu anasema katika nani? Mathayo 23:34 ndio nzuri. Sikiliza.
23 34.
Kwanza wanakubali Yesu ako na mitume wake. Kwa hivyo mitume wanasema habari ya Yesu. Sikiliza. Kama maswahaba wanavyosimulia habari ya mtume. Sikiliza.
Kwa hivyo Yesu ajisemei.
Kwa hivyo mitume wakisema na Muhammad aseme hakuna tofauti.
Kwa hivyo Yesu ajisemei.
Kuna mahali amejisemea na mitume wakisema wanasema habari zake. Hawakosei. Haya, soma hiyo.
Inasema hivi, kwa sababu hiyo
Yesu mwenyewe anasema kwa sababu hiyo angalieni,
angalieni, mimi natuma kwenu manabii
Yesu anasema mimi natuma kwenu manabii na wenye na wenye ehe na waandishi,
na wenye hekima, hekima, hekima na waandishi, na wengine wao ninyi mtawaua,
na wengine wenyu ninyi mtafanya nini?
Mtawaua.
Na tunaona Paulo baada ya kutumwa aliuawa.
Aliuawa.
Kwa hivyo Yesu anazungumza kupitia kwa vinywa vya wale si ndio?
Aliyowatuma, Ndio.
Kwa hivyo mpe mic.
Haujarudisha swali.
Kwa hivyo unakubali Paulo ni mtume wa Yesu?
Bado sijakubali. Nimekataa. Ngoja kidogo.
Unakataa, unakataa kwa hoja ipi?
Nakataa kwa sababu umekataa swali nilikuwa nakuuliza hapo mwanzo. Nimekuuliza Yesu ana kinywa cha kujibu?
Yesu ako na kinywa na anajibu katika mitume.
Basi toa maandiko mahali Yesu anasema enendeni mkihubiri mimi ni mwana wa Mungu.
Haya, mpatie huyu.
Matendo.
Si anataka hiyo?
Ndio.
Rudia hiyo Matendo.
Watu wasikilize pia.
Paulo.
9 mstari wake ni 20, Matendo ya Mitume. Watu wasikilize vizuri.
Sikiliza vile Yesu anasema.
Inasema hivi.
Kwanza ukianzia 9 verse 1, hebu soma juu kwanza verse 1 kidogo tu, acha.
Ngoja. Matendo ya Mitume ni ya nani?
Matendo ya Mitume ni si maandiko ya Mungu?
Sawa, ni nani ameandika?
Ni wanafunzi wa Yesu.
Mwandishi.
Anaitwa nani?
Anaitwa Luka.
Asante sana.
Kabisa.
Kwa hivyo ni maneno ya Luka.
Unakubali Luka, unakubali, mpatie mic. Unakubali Luka alikuwa mwanafunzi wa Yesu?
Yesu ajisemee.
Haya, mpatie sasa. Mpatie ajisemee.
Haya.
Ushahidi wa Luka na ushahidi wa Yesu.
Unajaribu kujificha. Alafu tusikilize maneno yenye Luka atasema kwa Matendo ya Mitume. Alafu pingane na hayo pia tukutambue.
Kwa hivyo Yesu hauna usemi. Hapo ndio nataka uelewe.
Iko hivi kidogo.
Maneno ya Yesu na ya mitume yapo tunayajua.
Maneno ya Yesu yanazungumzwa na mitume.
Kwa hivyo Yesu
Sikiliza, kama vile nyinyi mnasoma Qur'ani leo, mnasema mnazungumza maneno ya Mungu, lakini sio Mungu anazungumza, ni nyinyi. Na mnapozungumza mnasema ni maneno ya nani?
Yesu
Kwa hivyo si lazima Mungu ashuke azungumze, bali anazungumza katika maandiko.
simple, ambia watu Yesu
Elewa hivyo. Sikiliza. Kwa hivyo usikatae maandiko kwa sababu ni mtume anazungumza.
ni nyinyi mnakataa.
Lakini tunaangalia huyo mtume hayo maneno ametoa wapi? Hiyo ndio hoja. Haya, soma andiko.
Hoja kabla asome. Nasema sikatai maandiko. Ni ukweli maandiko yako sawa.
Ndio nikakuuliza.
Lakini kabla uniulize nimekuuliza na unijibu. Hapo ndipo umekita na mwenzako akatoroka akakuleta hapo. Maana mumeshindwa kujibu kuleta hoja ambayo tumeisimamisha leo.
Hakuna mtu ametoroka.
Mahali mmetoroka na mtatoroka tu.
Sasa lazima tutoroke.
Na si hatuwapotezei time. Kama mnaona tuwapotezea time, nasikia watu wananung'unika kidogo, hatuwapotezei time, muda upo.
Haya, ili tutuze muda.
Sawa sawa. Ili tutuse muda.
Nimeuliza swali. Unakubali Luka ni mwanafunzi wa Yesu?
Wote ni wanafunzi wa Yesu.
Kwa hivyo walitembea na nani?
Yesu aliwafundisha
Kwa hivyo wakizungumza wanazungumza mafundisho ya nani?
maneno ya Yesu.
Haya, mpe tusikilize.
Ngoja kidogo.
Sasa mpe, umeshamaliza.
Hautanikata, hautanikata.
Umeshamaliza.
Kuna mahali Yesu amejisemea.
Kama Yesu aliwatuma, si tunakubali amewaambia waseme yale ambayo amewakabidhi.
Yesu alisema,
Amewaambia yale ambayo wanazungumza ni maneno ya nani?
Yesu alitumwa na Mungu, ngoja kidogo sasa, na akaja kuhubiri na akatoa wanafunzi ambao waliwatuma.
Naye akatuma wanafunzi. Kwa hivyo hao wanafunzi watanena maneno yanayotoka kwa Bwana wao ama watanena maneno yao?
Swali ya Bwana wao.
Kwa hivyo wananena maneno ya Bwana wao
Kumaanisha Bwana ako na hekima kuwaliko. Kweli au uongo?
kidogo, si ni Bwana amewatuma?
Ni nani mwenye hekima zaidi?
Kidogo, si ni Yesu amewatuma, si ndio? Kwa hivyo akiwatuma watanena maneno yao ama watanena maneno ya Yesu?
Tuulize maandiko.
Nauliza wewe.
Mimi nikujibu.
Na nimeuliza hao wanafunzi,
Hautaki maandiko yajibu?
si ndio nimekuuliza ujibu na maandiko?
Wacha maandiko isomwe.
Haya, soma.
Haya, enda Mtoya.
Na ukumbuke swali langu, swali nimeuliza wakitumwa watanena maneno yao ama maneno ya Yesu?
Acha tuangalie maandiko. Enda Luka 1.
Haya, soma Luka 1:1.
Luka 1. Inasema hivi, Injili kama ilivyoandikwa Luka mtakatifu.
Leta mic. Hiyo ni injili sio ya Luka. Sikilizeni.
Kidogo.
Itabidi msikize.
Tutulieni, tulieni, tusipige kelele. Najua haya, umesoma
Hatukuji kurushiana nini? Imesema injili kama
alivyo
injili kama. Kwa hivyo injili ya Luka yenyewe iko wapi?
kidogo, susumalizie hapo. Injili kwanza si ya Luka, usikilize hiyo andiko.
Inasema hivi, inasema Injili kama ilivyoandikwa
Injili kama ilivyoandikwa.
Luka mtakatifu.
Kwa hivyo Luka aliandika injili kama si ati injili hiyo ni ya Luka, bali yeye aliandika kama vile Kristo alivyoihubiri.
Ilivyoandikwa ni ya Luka. Ihubiri ni ya Kristo.
Maana injili ni ya nani? Ni ya Kristo. Hata sisi tunahubiri injili ya Yesu.
Na kesho
Kwa hivyo tukihubiri injili haimaanishi sisi ndio waanzilishi. Kwa hivyo Luka naye anaandika injili kama alivyosikia kwa Kristo.
Nyinyi mnahubiri injili ya Yesu kama injili kama ilivyo ya Yesu.
Tunahubiri injili kama Yesu alivyohubiri.
Kwa hivyo ni kama si ya Yesu.
Si ni yake? Kwani kuna tofauti?
Kwa hivyo ni kama.
Si Kristo alihubiri? Kwani unaelewa neno kama unalielewa kivipi? Ama tuingie kwa daftari ya kamusi tena?
tuendelee kesho.
Maana tayari anakubali Kristo alihubiri injili. Hebu mpatie mic, labda kama anapinga ndio tutoe maandiko. So unakubali Kristo alipewa injili?
Tufanye hivi.
Kidogo. Unakubali Kristo alikuja na injili?
Ndio.
Alihubiri injili. Na wanafunzi waliandika injili ya
Waliandika kama sio injili ya Yesu.
kama ilivyo injili yake.
Kama.
Kama ilivyo injili ya, hawakuandika kama walivyodhania wao, waliandika kama ilivyo injili ya nani?
Kwa hivyo ni mfano. Turudi kwa historia. Historia, tukirudi kwa historia inasemekana wenye walienda kusanya sanya haya.
Kidogo.
Hii ni mambo mazito haya. Ngoja kidogo ndugu yangu.
Ni mambo mazito. Naona watu wako wanapiga kelele kidogo.
Hakuna
Na tunastahili tuwe na mpangilio, isiwe kama Babeli na isiwe kama mtafaruku. Tusionekane kama ubabe wa kushindana.
Wewe nakuuliza swali.
Moja. Naam.
Unakubali Yesu alipewa Injili?
Ndio.
Na unakubali wanafunzi wake waliandika Injili yake?
Kabisa.
Sasa shida iko wapi? Ni wapi tunabishania?
Shida iko hivi, shida iko hivi ndugu yangu. Unakubali Yesu alijisemea mwenyewe?
Yesu si amesema katika Injili yake?
Alijisemea. Si nimekurudishia tu hivyo ndio ama la?
Kwa hivyo Injili ya Yesu ni maneno ya nani?
Ya Mungu.
Na ni nani wanasema hiyo Injili?
Kwa hivyo maneno ya Yesu mahali ameyasema yeye mwenyewe, na kuna mahali maneno ya Yesu yanasemwa na mtu mwingine.
Maneno kitu ya kwanza.
Ngoja kidogo, Tuenene sambamba bro.
Unajua unakanganya watu hapo.
Na kuuliza.
Umekubali Kristo alipewa Injili, si ndio? Na wanafunzi walioandika Injili 4 kwenye Biblia. Injili 4. Umekubali waliandika Injili hiyo walitoa kwa Yesu.
Kwa wanne.
Kwa hivyo kama hao
Luka, Mathayo, Marko na Yohana.
Hao ni wanne nimekutajia. Bado naye Paulo ako hapo, alipewa Injili ya nani? Ya Yesu. Kuna wengine wanaitwa Filipo,
Paulo alikuwa katika mitume 12.
Kwani yeye ni nani?
Alikuwepo. Haya, soma 10 tuone, soma Mathayo 10.
Kidogo. Angalia.
Ngoja kidogo, tuendane na maandiko. Wewe utasema maandiko ndio yanasema.
Unajua Paulo
Mitume 12 Paulo ako pale.
Kristo ako na wanafunzi wengi. Hata mimi ni mwanafunzi wake.
Ndio sawa, sikatai. Lakini katika wale wameandika, kama wewe uko pale umeandika injili yako.
Wale sema wa kwanza, wale ambao walitembea na Yesu ndio walikuwa 12.
Au 12 Paulo alikuwa pale.
Pale hakuwa bado amechaguliwa.
Katika moja.
Haya, tufanye hivi. Unajua tusiingie kwa vitu ambazo hazijengi.
Basi hivyo
Tuingie kwa mada ambayo inaeleweka.
Basi kama umetaka hapo.
Kwa hivyo nafikiri mada hii ya mwana wa Mungu nafikiri tumezungumza sana leo. Na imeeleweka. Na watu wameelewa Yesu ni mwana wa Mungu. Pia jamaa yako huyu hapo nyuma alikubali Yesu ni mwana mtakatifu ametoka kwa Mungu. Kwa hivyo hapo nafikiri hatuna shida na hapo. Sasa naomba utangaze mada ya kesho ni gani?
Nashukuru. Kabla nitangaze mada ya kesho, naona muda umeyoyoma na hatustahili tuumisane vichwa. Maana naona mahali tumefika ni kana kwa badala ya injili kuumizana vichwa na kuleta furugu. Katika mawazo.
Hapana, hakuna furugu. Tunasoma tu maandiko.
Unaposikiza tukianza kuleta na ubabe haileti shangwe.
Hakuna mtu ako na ubabe hapa.
Na nilisema pale katika 3:15 turudishe maswali katika njia ya hekima kweli.
Si ndio tunafanya hapa? Tunasoma maandiko.
Haya.
Sasa tangaza mada ya kesho.
Basi, Kabla nitangaze mada ya kesho, nasema hivi. Mbele ya huu umati.
Iwe na mpangilio, si mtu mmoja kukata.
Ama nikuchagulie mada mbili.
Goja.
Kati ya Yesu.
Goja nimalize. Usiweke maneno kinywani mwangu ndugu yangu.
Unajua unapoteza muda, tunafaa tuingie hapa.
Nataka kuacha hapo. So chenye nataka niseme ni hiki.
Sema.
Kesho hii mada ya Yesu ni mwana wa Mungu ambayo unasema ndugu yangu aliitikia. Hakuna mwenye aitikii hiyo mada.
Kwa hivyo hata wewe unakubali Yesu ni mwana wa Mungu.
Mimi nilikubali kabla hata useme.
Barikiwa. Kwa hivyo wewe si Muislamu, inafaa utoke huko.
Hata wewe barikiwa. Kwa Uislamu hata mashetani.
Maana Sheka akisikia wewe umekubali Yesu ni mwana wa Mungu, utavutwa kwa msikiti.
Ngoja basi. Ngoja brother. Ngoja basi. Inasemekana hata mashetani wanamjua Yesu. Kila mwanadamu duniani anamjua Yesu. Makosa mnayoyafanya ni kumwabudu Yesu. Tutoke kwa hiyo mada kidogo.
Hapo hapo tu. Unasema tunafanya makosa kumwabudu Yesu.
Kumwabudu Yesu.
Aya, wacha niulize Muhammad. Hebu mpatie huyu kwanza.
Ngoja kidogo kabla ngoja, tunataka tumalize, tukuje kesho.
Kidogo. Wacha watu wanataka kujua. Unajua usiseme kitu alafu tuiache hapo.
Sina kupa maandiko pia mimi.
Andiko tu moja, kwa nini sisi tunamwabudu Yesu? Moja tu alafu utaendelea. Hebu mpatie huyu.
Ngoja kabla nipatiane mic.
Kidogo mpatie tu.
Yesu utatoa andiko.
Mimi natoa sasa hivi.
Ngoja kidogo.
Aya, mpatie, tungekuwa tumeshasoma.
Usiwe na haraka.
Ingekuwa tumeshasoma.
Nauliza.
Aya, mwache tu atapeana. Msomaji.
Haraka. Unasoma gani?
Chukua tu mic.
Yenye nimekuambia ama yenye umetoa?
Si ndio Kenya wamesema, ndio nataka kuconfirm hapo. Mpatie tu.
Toa yenye Yesu anasema yenye wasema.
Wewe ampatie. Umesema sisi tunafanya makosa tukiabudu Yesu, si ndio?
Ndio.
Nisaidie Qur'an 43 aya yake ya 81. Sikiliza.
43:81.
Sikiliza.
43.
Hii ni Qur'ani yao.
Tuulize Qur'an kama Yesu anafaa aabudiwe. Maana hatuna shida, tumekubaliana yeye ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Na Muislamu anasema ana shida.
Anashinda.
Sasa mwana wa Mungu anafaa kuabudiwa ama hafai? Soma.
Hii ni Qur'ani ya Waislamu 43:81.
Inasema nini? Na isema Sikiliza.
Sema.
Sema.
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema angalikuwa na mtoto,
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema angelikuwa na Kwa hivyo Muhammad anasema Mwenyezi Mungu angelikuwa na Kwa hivyo Muhammad hakujua kama Mwenyezi Mungu ako na nani?
mtoto. mtoto. Ako na mtoto.
Lakini anasema kama angelikuwa na mtoto
ningekuwa wa kwanza kumwabudu.
Kwa hivyo Muhammad kama angejua Mwenyezi Mungu ako na mtoto angekuwa wa kwanza kufanya nini?
Kumwabudu huyo mwana.
Kwa hivyo mwana wa Mungu anafaa afanye nini?
Aabudiwe.
Unaona Wakristo wanafanya nini?
Wanamwabudu.
Hatujakosea.
Hiyo ni Qur'ani.
Nashukuru.
Haya.
Imesema hiyo Qur'ani umesoma?
Naam.
Imesema Yesu ni mwana wa Mungu.
Imesema Mwenyezi Mungu angelikuwa na mwana.
Kwa hivyo Ngoja kidogo.
tumekubaliana sote. Ulikubali.
Ngoja.
Ulikubali. Usirudi nyuma. Ulikubali Yesu ni mwana wa Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Basi.
Na mimi ni mwana wa Mungu. Sasa swali ni je, mtaniabudu?
Kidogo. Tulikuwa tunauliza mwana wa Mungu ambaye ndio Yesu. Na ukasema Sasa sisi ni wana wa Mungu kwa kuamini ukweli.
Mtaniabudu?
Aya.
Yesu ni mwana wa Mungu kwa jinsi gani?
Sasa Muhammad Muhammad amesema mwana wa nani?
Kwa neno. Qur'ani iseme. Qur'ani iseme Yesu ni mwana wa Mungu kwa jinsi gani?
Qur'ani yenye tumesoma imesema Mwenyezi Mungu angelikuwa na mwana. Kwa hivyo tunazungumzia mwana wa kuzaliwa na Mungu. Muhammad anazungumzia hapo.
Juu ya heshima, ngoja kidogo, juu ya heshima na muda.
Aha.
Na nataka muendelee kuwafundisha wengine.
Haya.
Tufanye hivi.
Naam.
Endeleeni kuwafundisha.
Haya.
Kesho mali tumebakishia.
Kwa Hii haturudii tena hii.
kidogo.
Tunataka mtangaze mada nyingine.
Kwa hivyo mmeshindwa na hiyo.
Hii hata wewe mwenyewe.
Sawa, kama imewashinda.
Hii tumetoa ushahidi, tumetoa ushahidi mara mingi.
Kesho Imewashinda basi na mmeamini nyote ni kitu kimoja. Basi
Na tumepata mwana wa Mungu anaabudiwa.
Na mimi ni mwana wa Mungu pia.
Sasa wewe ni mwana wa Mungu.
Si mniabudu.
Wewe ni mwana wa Mungu. Wewe
ama wewe si tukuabudu
kidogo. Hebu mpatie huyu mic kwanza. Mpatie kwanza. Sikiliza. Muhammad amesema vizuri, mwana wa Mungu inamaanisha wa kuzaliwa na Mungu. Si wewe. Aya, soma, surudie hiyo.
Inasema hivi.
Sikiliza.
Sema.
Sema.
Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo anazungumzia nani?
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema angalikuwa na mtoto.
Anazungumzia watoto ama mtoto?
Mtoto.
Kwa hivyo ni mmoja kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Soma.
Ningekuwa wa kwanza kumwabudu.
Kwa hiyo anamwabudu akiwa Mwenyezi Mungu, mtoto wake anafaa afanye nini?
mmoja. Aabudiwe.
Lakini sisi ni watoto wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hivyo watoto wa Mungu hawaabudiwi. Watoto wa Mungu hawafanyi nini?
Hawaabudiwi.
Kwa mujibu wa hiyo hai.
Inaendelea kusoma hivi.
Lakini mtoto wa Mungu ndiye anafanya nini?
Akuabudiwa.
Maana ametoka wapi?
Kwa Mungu.
Soma.
Mtoto huyo kwa kuwa ni mtoto wa Mungu wangu.
Kwa kuwa ni mtoto wa Mungu, huyo ndiye anafaa abudiwe. Yohana 5:22.
Ngoja kabla uende.
Yohana 5:22.
Atangaza mada mwalimu, naamini tutamalizia.
Soma 5:22 alafu atangaze. Sikiliza.
Toa kwa Qurani, maana si ni Qurani umesoma. Ngoja. Si ni Qurani umesoma Qurani ndugu yangu, si ndio?
Aya, imetaja watoto ama mtoto?
Umesoma nini? Si ni Qurani?
Aya, imetaja watoto ama mtoto?
Ni mtoto.
Kwa hivyo ni
Haijasema abudiwe.
Kidogo. Imesema hivi anapaswa kuabudiwa.
Hata Mtoto, wewe ni mtoto, Yesu ni mtoto, Imesema aabudiwe.
Umesema hivyo? Aya. Kwa hivyo sisi hatukatai, sote ni watoto.
Kwa hivyo haistahili mwabudu.
Kidogo, sote ni watoto wa Mungu, si ndio?
Toa kwa Qurani.
Lakini kuna mtoto wa Mungu wa pekee ambaye anafaa abudu.
Toa kwa Qurani mtoto wa pekee.
Mtoto wa pekee.
Kwa Qurani.
Kwani hapa imetaja watoto?
Si utoe hiyo mtoto wa pekee wa Qurani.
Urudie hiyo.
Kwa hivyo hauna.
Rudia.
Unakosea sawa watu.
Kwa hiyo haya imesema kidogo.
Kwa uongo Hakuna mahali kwa Qurani utatoa hata ulale uamuke hautapata mahali pa kusema mwana wa.
Sikiliza. Haya, sikiliza ndugu yangu. Qurani imesema mtoto. Unakubaliana na hiyo ni mtoto wa pekee wa Mungu?
Imesema ni nani Qurani? Huyo mtoto ameitwa nani? Amesema ni nani?
Huyo mtoto anaitwa nani?
Qurani imesema ni nani?
Haya, mpatie mic.
Qurani imesema, soma kwa Qurani tusikie nani.
Haya, huyo mtoto anaitwa nani? 19:19 Qur'an.
Haya.
Sikiliza.
Acha tumwambie huyo mtoto anaitwa nani na Qur'ani yake.
Yana kuhurumia uende ulale, lakini bado nataka tu nikuingize kwa shimo.
Haya, hiyo ni Qur'ani. Kitabu chao.
Tumepata mtoto Mmoja wa Mungu ndiye anafaa kuabudiwa, si ndio?
Kuabudiwa. Ndio.
Imesema Muhammad amesema Mwenyezi Mungu angelikuwa na mtoto, kwa hivyo ni ndiye anafaa abudiwe, sio wengi kama sisi, hapana.
Na mtoto ni mmoja aabudiwe,
Na sisi ndio tunafaa tumwabudu.
Tumwabudu.
Aya, soma 19:19. Amesema huyo mtoto ni nani? Soma.
Hiyo ni Qur'ani 19:19.
Soma.
Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako,
Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako. Huyu ni malaika analeta habari kutoka kwa Mungu, anamletea Mariam, anasema mimi ni mjumbe wa Mola wako
ili nikupe mwana mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu.
ili nikupe mwana ili nikupe mwana Teremka, huyo mwana mtakatifu ni nani?
Akasema, ninawezaje kupata mtoto
Ehe, nitawezaje kupata mtoto
hali hajanigusa mwanamume
hali mimi sijalala na mwanaume
yeyote kwa njia ya halali,
Alafu
wala mimi si mwanamke
Mariam akasema wala mimi sio mwanamke mzinifu.
mwenye kuzini.
Soma.
Inaendelea kusema hivi, malaika akasema, ni kama hivyo unavyosema,
Malaika akasema kweli unavyosema wewe si mzinifu. Ehe.
lakini Mola wako amesema,
Lakini Mola wako amesema,
haya ni sahali kwangu,
yani hii ni rahisi kwetu. Ehe.
na ili tumfanyie mjiza kwa wanadamu na rehema itokayo kwetu, ndiyo tumfanye hivi, na ili ni jambo lililokwisha hukumiwa.
Ehe. Ehe. Soma. Ehe.
Basi akachukua mimba yake akaondoka nayo
Ehe. Kwa hivyo alipewa na ni mtoto mtakatifu, akachukua mimba akaondoka na huyo mtoto ndio anaitwa Isa anaitwa Patie mai.
mtakatifu, nayo bin Maryam, Yesu.
Unakubaliana na hiyo?
Ni wapi imesema abudiwe? Amepewa mtoto mtakatifu.
Si tumesoma ya kwanza anafaa abudiwe, alafu kwa hii imemuita mtakatifu.
Rudi kwa ile ya kwanza.
Kwani mtakatifu anafaa abudiwe ama hafai kuabudiwa?
Ngoja. Astahili.
Astahili. Kwa hivyo wewe waabudu kidogo
Kurani, ngoja. Wewe ni mtakatifu, ndio?
kidogo kidogo. Maandiko imesema mwana mtakatifu
Aabudiwe.
Yenye tumesoma ya kwanza, Muhammad amesema anafaa kuabudiwa.
Hajasema amefaa kuabudiwa. Rudi tena. Imesema kama angalikuwa na mwana.
Mbona unanichosha? Hebu rudia hiyo, rudia mara ya mwisho.
Kama angalikuwa na mwana. Rudia.
Haya, hata ameshajibu. Hebu mpatie mic kwanza. Sikiliza. Mpatie. Kama angelikuwa na nani?
Na mwana.
Kwa hivyo leo Muhammad akijua kidogo kidogo kidogo.
Kwa hivyo Mungu hana mwana. Ngoja kidogo. Mahali umesoma kwa Qurani imesema Mungu kama angalikuwa na mwana. Mwenye amepata, ngoja.
Kwa hivyo Muhammad
Mwenye amepata mwana ni Mungu ama ni Mariamu?
Kidogo kwenye hiyo haya hiyo ya kwanza Muhammad ndio hakujua kidogo.
Rudia. Turudi pale nyuma. Acha nipeane mic.
Hoja yangu iko wapi?
Pale nyuma imesema Mungu, kama Mungu angalikuwa na mwana, mimi ningalikuwa wa kwanza kumwabudu.
Nisikilize, nisikilize. Haya, kwa hivyo alijua, kwa hivyo Muhammad anajua mwana wa Mungu anafaa kufanya nini?
Ngoja. Mungu hana mwana.
Nauliza swali sasa, tuko hapa kwa hii hoja.
Sawa.
Muhammad anasema Mwenyezi Mungu kama angelikuwa na mwana anafaa afanye nini?
Kumaanisha hana mwana.
Kidogo kabla tuende hapo, Muhammad amesema Mwenyezi Mungu angelikuwa na mtoto angekuwa wa kwanza kufanya nini?
Kumwabudu.
Kwa hivyo Muhammad leo akijulishwa Yesu ni mwana wa Mungu atafanyaje?
Atamwabudu.
Kwa hivyo Mungu akiwa na mwana anafaa afanyeje?
Aabudiwe.
Haya, wacha tu.
Haya, ngoja.
Haya, kidogo kidogo, patie mic huyu kwanza.
Nimekusikiza, nimekusikiza, nimekusikiza.
Haya, kidogo, si ndio nataka.
Tujibishane, tujibishane. Kwa hivyo Mungu ana mwana, si ndio?
Haya, si ndio nataka nikujibu, si ndio nataka nikujibu na Qur'an.
Wewe umesema, wewe umesema. Ngoja, 19 vyenye umesoma ni Mungu ana mwana ama ni Mariamu ana mwana mtakatifu?
Hata hapa lakini huyo mwana maandiko imesema mimi ni malaika mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana huyo mwana mtakatifu.
Mtakatifu. Kwa hivyo ni wa Mungu.
Mariam, huyo mwana kidogo, huyo mwana mtakatifu malaika alimtoa wapi?
Tusome maandiko.
Kidogo nakuuliza, malaika amekuja akasema mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana Huyo mwana malaika alitoa wapi ili ampatie Mariam?
Mtakatifu kwa malaika.
Malaika ndiye amekuja na hiyo habari.
Ujumbe.
Kwa hivyo akasema ili nikupe mwana.
Mwenye amepata mwana ni Mariamu.
Hebu rudia, rudia hiyo andiko. Yaani niwafundishe Biblia, niwafundishe mpaka Qur'ani yenu.
Hata Qur'an tuwafunze,
Mnanipatia kazi ngumu, mtanilipa.
acha tuwafunze
19:19 Qur'an.
Qur'ani 19:19, tufunze Waislamu leo.
Soma na ukuwe msikilivu mwema.
19:19 inasema, malaika akasema,
Sikiliza vile malaika anasema. Malaika akasema,
hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako. Kwa hivyo malaika ndiye anapeana mwana Si ni Qur'ani imesema ili nikupe mwana Ni huyu nauliza, ili nikupe mwana
Mtakatifu. Mtakatifu.
Mwenye anapewa mwana ni Mungu.
Kidogo kidogo, kabla malaika, kabla Mariamu apewe, Kabla Mariamu apewe, malaika alikuwa naye, anasema anaitwa mwana ili nikupe mwana Kwa hivyo huyo mwana mtakatifu alitoka wapi?
mtakatifu, mtakatifu. Kwa Mungu.
Kwa hivyo huyo ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Basi.
Haya, ngoja kidogo. Ni sawa, haina shida, haina shida.
Haya, rudisha mic. Rudisha mic.
Mnastahili mahali kuliko na haki turudishe haki. Si kweli?
Tufanye hivi. Tufanye hivi.
Swali langu,
Tangaza mada ya kesho, ameshamaliza mjadala.
Ngoja brother, ngoja brother.
Haya, tangaza.
Mwenye amepewa mwana.
Kidogo huko umeshamaliza, tumetoka huko.
Mwenye amepewa mwana.
Tumeshamaliza huko. Haya, tangaza mada ya kesho.
Atangaze mada ya kesho, tusubiri, tunyamazeni, atangaze mada ya kesho.
Tangaza mada ya kesho.
Kesho inshallah tupataneni hapa.
Mada Naam.
ya kesho ni Ukristo baina ya Uislamu.
Kati ya Ukristo na Uislamu. Ipi dini ya kweli?
Dini Ya.
Sawa.
Tupatane hapa.
Haya, barikiweni.
Barikiweni pia sana.
Haya, na mfike mapema.
Saa 10 yenyewe.
Haya, wapatie mic kwanza. Mtafika saa ngapi?
Kwanza kabisa kuna swali nimeulizwa hapa.
Nauliza kabla tuende kwa swali.
Ngoja. Ni mada, ni ya manda, ni ya manda.
Nakuuliza kidogo. Sasa tuko kwa mambo ya kesho.
Nataka kuirudisha nyuma.
Tunarudi tu, lakini kesho mnakuja saa ngapi?
Kabla niseme kesho tunakuja saa ngapi, nimejulishwa mada ya kesho nyuma yangu.
Gani tena? Umebadilisha ama?
Imebadilishwa.
Haya, ni gani?
Nimeambiwa kesho tujadili mada ya Sabato.
Sabato. Siku ya ibada ni gani? Hiyo ni sawa. Sisi hakuna mada tunaogopa.
Sawa sawa.
Haya, mtafika saa ngapi?
Saa kama kawaida saa 10 basi.
Saa 10. Haya.
Mada tushatoa.
Haya. Alafu tufanye hivi.
Tutaenda na hiyo pia.
Haya, mpatie mic kwanza. Unajua ni ndugu zetu wazuri, lazima tufundishane, si ndio?
Mada tushatoa.
Haya, alafu kesho ingine kuna
Mada tushatoa. Hiyo ingine tutatoa baadaye.
Mbona tusifanye hivi? Saturday sitakuwa kesho kutwa. Mbona tusijadili?
Hautanitilia katika mada.
Niombe natoa.
Nisikize ndugu yangu.
Niombe.
Kesho mada ya kesho ni Sabato, siku ya ibada ni gani?
Haya, alafu kesho hiyo ingine sisi ndio tunachagua mada, si ndio?
Hamna shida.
Haya, mimi nimechagua kati ya Muhammad na Yesu. Nani wa kufuatwa?
Kabisa. Tutafuata hiyo.
Hiyo Saturday, si ndio?
Tuko ngangari.
Alafu toa ya Jumapili, unaahidi watu wakiwa hapa.
Baada ya hapo tutatoa hiyo ingine. Hamna haraka.
Tusitoe saa hii.
Hamna haraka.
Haya, basi, sawa. Haya. Mungu awabariki sana na muwe na usiku mwema.
Pia nanyi kuweni usiku mwema.
Haya, barikiweni sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuendelee na mikutano yetu hii ama tusiendelee?
Tuendelee.
Tutaendelea hapa kila siku mpaka kieleweke. Ndugu zetu Waislamu tunaendelea kuwakaribisha na tunawapenda na Kristo anawapenda. Lakini cha muhimu tunapojifundisha, mkubali haki. Na uzuri ndugu zetu si wabishi, wamekubali Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Na wamekubali Yesu anaitwa mtakatifu katika vitabu zao na alitoka kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Basi huyo peke yake ndio nafaa Wamkubali.
wamkubali.
Na hivyo ndivyo inavyopaswa, maana wote ambao hawatamkubali watapata ghadhabu ama siku ya mwisho wataingia moto wa jehanamu. Sijui tufanye haje, ni saa ngapi saa hii? Tuendelee mafundisho kidogo ama nini? Tusiondoke, tukue na dakika kama 10 kwa ajili ya kuendelea na mafundisho kidogo. Ni saa 3. Aha.
Tunaweza endelea kesho.
Tuendelee kesho ama vipi? Wangapi wanasema tuendelee? Kuna watoto wako hapo na wanafaa walale mapema waende shule. Haya. Sasa tufanye hivi. Haya, acha tuendelee tu kama dakika 10, 15 zitaweza kutosha. Sasa tunapokuwa hapa, kitu ya kwanza tunainua Biblia. Tunainua Biblia, maana Biblia peke yake ndiyo inafaa iinuliwe. Na ningeomba watu wasiondoke kwanza, wasikilize, hili pia ni la muhimu, ili tuwamalizie pamoja, tuombe, turudi tena siku ya kesho tuendelee na mafundisho yetu. Hebu nisaidie kwanza, kitabu ni cha Timotheo wa pili 3 mstari wake ni wa 16.
Timotheo wa pili.
Tunapokuwa hapa tunainua kweli ya Mungu, na kweli hakuna yule ambaye atabishana naye, wala kweli haiwezi kafichika. Kwa hivyo tunajifundisha kweli katika maandiko. Tunaona hapo kumejaa vitabu, si ndio?
Ndio.
Kuna vitabu za madhehebu mbalimbali pale tunazisoma, maana ndani ya hizo vitabu ndio tutajua ukweli kwa wapi.
Kama vile tumesoma Qur'ani imetutambulisha vizuri na haipingi Yesu kama mwana wa Mungu, Si ndio?
Wa Mungu.
Kwa hivyo ukweli unainuliwa siku zote. Soma hiyo andiko.
Inasema hivi,
lakini ukweli huo utakapofika kazi yake ni kufanya nini? Soma hiyo.
Timotheo wa 3:16. Timotheo wa pili 3:16.
Nasema nini?
Inasema hivi, kila andiko lenye pumzi ya Mungu.
Sasa andiko ni kuanzia Genesis mpaka Revelation. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu
lafaa kwa mafundisho.
Maandiko hayo yanafaa yatumike kwa kufundisha kama vile tumefanya hapa, si ndio?
watu, Ndio.
Yanafaa yatumike kufundisha watu, lafaa kwa mafundisho
na kwa kuonya watu makosa yao.
Na pia maandiko hayo yanafaa yaonya watu makosa alafu Na pia maandiko hayo yanafaa yawaongoze
yao, na kwa kuwaongoza. na kwa kuwaadibisha katika haki
na kuwasimamisha katika haki,
ili mtu wa Mungu awe kamili.
Kwa hivyo hili watu wa Mungu, ili Mungu awaite wakamilifu ama watakatifu, lazima wawe wamekubali maandiko
yamewaongoza, yamewaonya.
maandiko Soma.
Inasema hivi, akamilishwe apate kutenda kila tendo njema.
Akamilishwe apate kutenda kila tendo Kwa hivyo mkutano wetu ni mkutano wa maandiko, na maandiko yakisema kitu sisi huwa hatufichi, tunasema kama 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 andiko litasema hacha ibada ya masanamu, tunasema hivyo kama si ndio?
njema. ilivyo, ilivyo. ilivyo, Ndio.
Najua nimesikia Muislamu akisema ho, mnasema ibada ya masanamu ni mbaya, mnasema oh sijui watu wa Jumapili ni wabaya. Hapana, sisi hatuchukii mtu yoyote katika ulimwengu. Kile kitu ambacho tunafanya ni kufundisha Wala hatuchukii mtu wa Jumapili, hapana, lakini tunachukia yale mafundisho walionayo.
ukweli.
Hayo ndio tuko na shida lakini mwenyewe hatuna shida si ndio?
nayo, naye, Ndio.
Tunachukia wale tunachukia ibada ya lakini wale wanaobeba sanamu hatuwachukii, Ndio naona Tunachukia mafundisho ya Kiislamu, lakini Waislamu Tunaona wanakaa na sisi, si ndio?
sanamu, hatuwachukii. tunawaita. tunawapenda. Hata tunafanya kazi,
tunafanya kazi pamoja na wao, tunakula na wao, lakini ukweli, tunapofika kwenye ukweli lazima tuache ukweli iseme si ndio?
ukweli, Ndio.
Kama ibada ya masanamu, hebu nisaidie kwanza kitabu cha Wakorintho wa kwanza 20 ni 10 mstari wake ni wa 20. Sikiliza. Ibada ya sanamu haimpendezi Mungu. Kwa hivyo kitendo cha kubeba sanamu na mtu kuamini sanamu tunakikemea, tunakikemea, lakini hatukemei huyo mtu, hapana, wala hatumchukii huyo mtu, lakini kenye tunakemea ni hilo fundisho ambalo ameamini. Maana maandiko yanafaa yakemee makosa yake. Soma andiko.
Inasema hivi, Wakorintho wa kwanza 10:20 20 nasema sivyo, lakini vitu vile wavitoavyo sadaka,
sivyo, lakini vitu vile wavitolewavyo sadaka
wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu, Nami sipendi ninyi kushirikiana na mashetani.
wala si kwa Mungu. Anzia verse 19.
Ama nianze 14 nasema, kwa ajili ya hayo wapenzi, ikimbieni ibada ya sanamu.
wapenzi, Mungu anasema tuikimbie ibada Kwa hivyo Mungu hataki watu wake washirikiane na nini?
ya sanamu. Na masanamu.
Na Kwa hivyo sisi tunakemea masanamu, maana Mungu hapendezwi si ndio?
masanamu. na masanamu, Ndio.
Hivyo ndio tunafanya. Kwa hivyo tunaita dhambi kwa jina lake. Dhambi inatajwa kwa jina Kwa hivyo ukija kwa hii mkutano ukuwe tayari kusikiliza dhambi ikitajwa kwa jina si ndio?
lake. lake, Ndio.
Isaya 58 mstari wake ni wa kwanza.
Isaya 58 mstari wa kwanza.
Angalia, ibada ya masanamu haipendezi Mungu.
Maandiko.
Tunafaa tumpigie Mungu magoti, sio sanamu. Kwa hivyo tunachukia hiki kitendo, lakini hatuchukii hawa. Hawa wanafaa waokolewe, wanafaa wahubiriwe, waachane na hii ibada, hii kitendo hiki wanafaa waachane nacho, hii wanafaa waachane naye. Kwa hivyo tunapozungumzia hii usikasirike, tunapokemea hii usikasirike. Ni vizuri uombe Mungu akusaidie uelewe na akupe nguvu vile utakavyoachana na hii ibada, maana wote ambao wataabudu hii hawafiki mbinguni. Ushahidi, nisaidie kwanza Ufunuo 22 mstari wake ni wa 15. Angalia. Kwa hivyo tunarudisha watu kwa misingi ya kweli, maana watu wamepotea. Kizazi kama kizazi kinapoendelea kuwa, kuna mambo mengi yanatokea, kuna mambo mengi yanabadilishwa, na neno la Mungu halifai kubadilishwa. Kwa Kwa hivyo tunajaribu ku raise alarm, watu warudi katika misingi ya kweli. Soma hiyo.
Jinsi ya 14 inasema, heri wazifuao nguo zao,
Heri wazifuao nguo zao,
wawe na amri kuendea huo mti wa uzima na kuingia mji kwa milango yake.
alafu Kwa hivyo watu lazima wafue nguo zao, lazima wafue nguo zao, yaani waachane na matendo mabaya, ibada ya uongo, vitu ambazo hazifai katika ibada ambayo shetani amejitungia, Wafue nguo zao wakuwe Alafu Sasa wakikataa kufua nguo zao, maandiko yanasema huko nje wako mbwa wachawi wazeze wauaji, Kwa hivyo waabuduo sanamu wako lakini hatufai kuwa nje.
Zao, zao, ibada amejitungia. wasafi. huko nje wako mbwa. na wachawi, na wazinzi, na wauaji, nao waabuduo sanamu. wako nje, wako nje,
Kwa hivyo katika ibada yako ambayo unashiriki, ukiona ibada ya sanamu, kanisa lako linaenzi ibada ya sanamu, jua ya kwamba wewe uko uko Tunafaa tukue ndani.
nje, nje.
Ndani ya nani? Yohana nafikiri ni 15 mstari wake ni wa kwanza. Sikiliza. Tunafaa tukue ndani ya Kristo, na huwezi kuwa ndani ya Kristo ukiwa umebebana na sanamu. Maandiko yamesema wale ambao wamebebana na sanamu wako nje, lakini hatufai kuwa nje. Soma hiyo andiko.
Inasema hivi, mimi ndimi mzabibu wa kweli,
Yesu anasema yeye ndiye mzabibu wa kweli
na Baba yangu ndiye mkulima.
Na Baba yake ndiye mkulima. Soma Soma.
mstari wa 3. Ninyi mmekwisha kuwa safi,
ninyi mmekwisha kuwa safi
kwa sababu ya lile neno nililowaambia,
kwa sababu ya neno nililo Alafu Kwa hivyo tunafaa kukaa ndani ya nani?
waambia. kaeni ndani yangu. Ya Kristo.
Na pia tunafaa kuwa safi kwa neno la nani?
La Kristo.
Kwa hivyo neno la Kristo limesema tusiwe na ibada ya nani?
Ya sanamu, Ya Kristo.
ili tukue ndani ya nani? Kwa hivyo wenye wako na ibada ya sanamu bado hawako na wako Ndio naona tunawaambia waachane na hii Tunakemea hii kitendo hii.
hawako safi nje. ibada.
Anaenda Isaya sasa. Sikiliza.
Isaya 58.
58 mstari wake ni wa kwanza. Kwa hivyo unaposikiliza mahubiri hapa, usifikie hatua ya kukasirikia mhubiri, utakuwa unafanya kosa la jinai. Usifikie hatua ya kukasirika mpaka uone kana kwamba unaweza ua mtu wakati maneno ya Mungu yanasemwa. Hapana. Ni heri usikilize na ukuwe na nafasi ya kutafakari yale yanayosemwa, ili usije ukajitenga na uzima wa milele, maana inaweza kuwa ni maonyo ya Soma hiyo.
Mungu. Isaya 58:1 inasema, Piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarubeta.
soma. piga kelele usiache, Mungu anawaambia wahubiri wake wapaze sauti kama nini?
Kama tarubeta.
Soma.
Wahubiri watu wangu kosa lao,
na watu wanafaa wahubiriwe makosa kama hii ya sanamu.
yao,
Hii ni kosa, Ndio naona tunahubiria makosa yao, hii ni Soma.
hiyo ni kosa. makosa yao makosa. Na nyumba ya Yakobo dhambi zao, Zao.
na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Bas, hiyo ndio Biblia. Na hakuna kitu ambacho Mungu amesema watumishi wake wazuie. Hapana, hakuna, hakuna. Kwa hivyo kwa sababu ya muda naomba, ni wangapi wanasema tuendelee siku ya kesho? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wangapi wako tayari kusikiliza neno la Mungu? Kuanzia saa 10 tutakuwa hapa na tutaanza na Waislamu kama watafika, ama tutaanza na kipindi pia cha afya kiko. Watu wanafundishwa wakule nini, kwa nini magonjwa, wanapewa ushauri, wanafundishwa. Si tu neno la Mungu peke yake, hapana. Kwa hivyo kama Waislamu hawatafika, tutaanza na kipindi cha afya. Kama watafika, tutaanza na wao. Angalia. Kwa hivyo ningependa tuweze kuomba alafu tumalizie hapo. Na usikose kufika siku ya kesho saa 10 kuendelea mpaka masaa 2:30. Isipokuwa leo tu ndio tumechelewa. Kwa hivyo naomba tuweze kuamini, tuombe alafu tuondoke. Unataka kuomba? Haya, karibu mtumishi, tuombe.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya kuomba, najua kuna watu wamejua ukweli katika mafunzo haya. Kuna watu wamejua nini?
Kweli.
Kwa hivyo ikiwa wewe hakuwa unajua jambo fulani na umelijua leo, na ungeomba Mungu akaweze kukusaidia na kukubariki ukaweze kufuata huo ukweli. Kwa mfano, tumefunzwa ibada ya masanamu, na ulikuwa unaenda kanisa ambalo liko na masanamu, rudisha hayo ya kwanza, na umejua ukweli. Ningeomba kwa njia ya kipekee ukaribia hapa tuombe. Mimi sitakuombea, sitakwambia upige magoti nikuombea, mimi hata ndiye nitapiga magoti, lakini tuombe maombi ya kipekee. Kuna watu ambao wako hapa wamejifunza ukweli na wangetaka wajue ukweli huo na wautetee siku zote. Mimi pia, kwanza uzuri mama yangu wako hapa anasikiza Injili. Nilikuwa nataka kuwa padri Na hata niko na kazi na ambaye ni padri. Lakini nilipopata mkutano kama huu ukihubiri, nikasikia injili nikaiamini, nikatoka na nikajitolea. Mungu alinipea uwezo mpaka leo mimi ni mhubiri.
Ni mhubiri.
Najua hapa kuna watu wamesikia ukweli na wangetaka watumikie Mungu na hata wao wakuwe hata wahubiri na hata zaidi. Kama kuna mtu kama huyo, baada ya kuomba tusalie. Wale ambao wangetaka kutumikia Mungu katika ukweli huu, tusalie, tutaandika majina na namba za simu, tutakuwa tukiongea na tukiomba. Kwa njia nyingine, wale wangetaka kujiunga kwa imani ya kweli, ambao wanaamini Biblia na Biblia peke yake, naomba tusalie tuweze kuandika majina ili tufanye mipango katika ibada zetu. Wale wangetaka kujiunga na kikundi cha kueneza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sisi ni Waadventista wa Sabato wana matengenezo. Kama ungekuwa na kusudi la moyoni, Mungu nataka unisaidie niweze kufunza Biblia ilivyo na kuitetea. Ningetaka kuwa miongoni mwa kikundi kama hiki kinachofunza Biblia ilivyo. Na kusihi baada ya maombi salia, tutachukua namba ya simu na jina lako na tutakuwa tukifanya mipango. Tunaomba. Kama wewe ni mwanaume unaweza ukavua kofia tunapoomba. Tunaomba. Baba yetu ishie milele, tunalitukuza na kulimidi jina lako kwa sababu umetupea kibali tukakuja maeneo ya Kagaene, na baada ya kukuja Kagaene tumejifunza mengi katika vitabu vitakatifu, hasa katika kitabu cha kipekee, kitabu cha Biblia. Bwana Mungu, imedhihirika leo Kagaene, watu hao wakishuhudia kwamba Kristo Yesu ni mwana wako na tunafaa kumwabudu. Zaidi Bwana, imejulikana kwamba Biblia haikosei na tumesikiza ushauri wako. Miongoni mwa wana wa Kagaene, ombi langu ambalo nakusihi jioni ya leo ni kwamba Bwana, wale wote wamesikia neno hili, wacha hata mtu mmoja asipotee, bali ukamwandae kwa ajili ya ufalme wako. Wale ambao wamekata kauli moyoni mwao, wanataka kuwa wana matengenezo, wanataka kuwa watumishi wako, Mungu nakusihi wape kipawa, wape roho wako na wakaweze kutumika katika kazi yako. Jehova, zidi kujikusanyia kudi, zidi kujitukuza, na hata kesho tulaze tukaamke salama, ili kesho tukaendelee na mafunzo. Wanafunzi ambao wako hapa wamenyenyekea, hata wengine wanaketi chini ili wasikie neno lako. Wakati ujapo, Mungu usimsahau hata mmoja aliyejitesa, aliyejinyima, ili kwamba akasikize neno lako. Tunaomba hayo yote katika jina la Yesu Kristo mwana wako, tumeomba na kuamini. Amina. Mungu atubariki.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.